Na serikali inanuia kuongeza uwezo wa bodi ya uhariri wa jarida la kiserikali la Kumbukumbu kwa kuanzisha vyanzo zaidi vya mapato badala ya kutegemea hazina ya kitaifa. Katibu katika Wizara ya Mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani alisema kuwa hatua hii inaambatana na mipango ya serikali ya kuhakikisha taasisi za serikali zinajimudu kifedha na pia zinatoa fursa za ajira. Kisiang'ani aliyasema hayo mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, wakati wa mkutano wa bodi na wasimamizi wa jarida la kiserikali la Kumbukumbu.
The president has directed that all these government agencies should move away from that thinking. It's outdated, it makes people lazy. So we are here in Naivasha to make sure that we look for new avenues for them to make money, and so that they can also create jobs for and complement government efforts, look after themselves well and play their mandate better. So revenue streams have been one of our objectives, and we have come up with some options which you'll be hearing about soon, and we think they will be captured in the overall agenda of the Kenya Yearbook, which will be presented to Cabinet for consideration.